Kwenye msiba wa binti ambaye anajulikana kwa jina la Rehema ama Rose Kidaye ndio jina lake.
Tuendee. Ndivyo maisha yetu. Je, tunapokuwa hapa duniani tunaishi maisha ya namna gani?
Binti huyu bwana, kwa mujibu wa watu wanaomfahamu, wanasema kwamba binti huyu hana ndugu na alikuwa tu anaishi kama ulivyomsikia dada, aliwahi kupangisha nyumba, nyumba yake ikawa kubwa.
Au tunakaa katika uovu? Au tunakaa katika kuabudu sanamu na mizimu? Au tunakaa kumtumainia waganga? Tunakaa na kutumainia wanadamu?
Kwa hiyo nyumba yake baada ya kuwa kubwa akamwambia dalali, naomba nitafutie mtu nimpangishe ili nipunguze ukali wa maisha, nichangie hiyo hela nilipe kodi yote kwa mama mwenye nyumba.
Neno linasema mchawi wanadamu wala wa Mungu. Ni heri kumtumainia Mungu.
Kwa hiyo dalali ndo akamletea binti huyu Rose.
Haleluya. Bwana Yesu sana.
Kwa alivyomletea ameishi naye kwa muda wa miaka 4, lakini hakuwahi kujua ndugu zake.
Haleluya. Yako unapohuzunika, hii ni somo kubwa sana.
Alikuwa tu anaishi naye na badala yake yeye Rose ndo akawa anajitambulisha kwa watu kwamba yeye dada yake ni Maria, dada ambaye alikuwa anakaa naye nyumba moja ambaye alimpangisha.
Huzunika, wewe na mimi nitaimaliza safari.
Kwa hiyo imeenda hivyo kwa muda wote mpaka huyu Maria alivyojenga nyumba yake akahama, alivyohamia kwenye nyumba yake ndio ikawa mwisho wa kuishi na ule binti ambaye ni Rose.
Siku moja yangu dada mwa sikumlilia yeye, nikapiga magoti nikasema, ole wangu mimi, nitaimalizaje?
Kwa hiyo anasema kwa kipindi chote hicho aliwahi kuwasiliana kama mara mbili hivi mpaka juzi alipokuwa anapiga simu na majirani pamoja na jeshi la polisi kwamba unahitajika, kuna ndugu yako amefariki anaitwa Rose.
Jiulize, utaimalizaje safari?
Kwa hiyo alipofika pale polisi ikabidi ajielezee kwamba mimi huyu sio ndugu yangu.
Umeshikilia mambo mangapi? Fulani kaniumiza, fulani kanikwaza. Ehe, utaudhika mangapi?
Huyu mimi ni binti tu ambaye nilikuwa nakaa naye nyumba moja na nini na nini.
Umejiambia kama mimi
Lakini maeneo haya yote ambako alikuwa anakaa mpaka eneo la mauti yake anamkuta, watu walikuwa wanajua kwamba Maria ndio ndugu yake na ndio mwenyewe alivyokuwa anajitambulisha.
umekuwa turudi kwenye Haleluya.
Lakini kumbe ukweli ni kwamba Maria hakuwa ndugu yake na ndugu zake walikuwa hawajulikani.
Hauwezi ukaishi maisha ya msamaha kama huna upendo.
Lakini kwa sababu mwenyewe huyu binti ameishi vizuri na majirani zake, ameishi vizuri na watu ambao walikuwa anakutana nao, basi hicho ndio kitu ambacho unaona leo hii huu msiba umefanyika hapa kama vile mtu ambaye anazikwa na ndugu zake.
Tunapaswa neno la Mungu ili ndani yetu, upendo ndani yako, ndipo utaweza kusamehe, kwa sababu maisha tunayoishi tunatakiwa kuishi
Lakini ukweli ni kwamba ni watu tu walikuwa wanamfahamu, majirani, marafiki.
maisha ya upendo wote
Kwa sababu ya wema wake huyu binti, watu wamechangishana pesa, watu wamepata pesa, na leo hii ndio maana ukaona msiba wake ndio hivi, anazikwa kwa heshima zote kama mtu mwingine yote mwenye ndugu ambaye angeweza kuzikwa na ndugu zake.
Maana kaburi watakatifu waliopo duniani hao ndio na hao ndio tunakwenda nao. Haleluya. Inawezekana kuishi maisha unapokuwa hapa duniani, sababu utakapo maisha yako anapoingia ndani yako atakuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Kwa hiyo tujifunze jamani, katika swala zima la kuweza kuishi na watu, tujifunze. Ukiwa unaishi na watu, heshimu kila mtu, kwa sababu huwezi kujua mwisho wako, wala huwezi kujua nani atakaye kustiri wewe utakapofika siku yako ya mwisho.
Tayari wewe pale Roho Mtakatifu atachukua nafasi ya kwanza kukusaidia, maana imeandikwa tunayoweza yote katika yeye atutie nguvu.
Kwa hiyo kuishi na kuheshimu kila mtu katika maisha ni jambo bora sana.
Haleluya. Kwa hiyo
Maanake bila hivyo Rose angekuwa anaishi vibaya na watu, leo hii watu wangemwacha, sababu angezikwa na sita, angezikwa na serikali.
atakuwa kiongozi wako, atakwambia nenda hivi usiende, kaka hivi hapa, ongoza, ataweka
Lakini kwa sababu ya utu wake na ubinadamu wake na upole wake na unyenyekevu wake kwa kila mtu ndio ambaye imemsaidia leo Rose anaweza kustiriwa kama hivi kwa heshima.
mwili wako hivyo, sio
Lakini mpaka hivi tunavyozungumza, kutokana na kwamba tulitoa kwenye radio, kwenye Hekaheka, kwenye Clouds, ndugu zake wamepata taarifa, na hivi ambavyo tunazungumza hapa, kumbe ana baadhi ya ndugu zake hapa Dar es Salaam ambao wanakuja kuhudhuria mazishi yake, na ndugu zake kijijini walipata taarifa na wakatuma pesa, wakasema sisi kama ndugu tunatuma pesa, nyinyi zikeni, kutokana na hali ya mwili ilivyo, kwamba zikeni, sisi tutakuja kufanya nini?
hautakiwi kuishi vile sasa, unatakiwa uishi katika nidhamu ya kumjua Mungu ili uweze sio hata kama mtu amekufa usiseme nitaenda kumchanga. Wengine huku kwetu, huku mimi kwetu baba mwingine shamba na mdundiko, yani akanieleza tunakodisha mdundiko, tunakodisha mdundiko, hizo ndo
Kuona kaburi. Kwa hiyo hizo nini pesa za mchango zimetumwa kutoka Iringa, na huyu rafiki yake Maria ambaye aliwahi kuishi naye miaka kama 4 iliyopita akasema hizo hela zilizotumwa na ndugu zake, kwa sababu hela zilikuwa zimeshakamilika za msiba, atajengea kaburi ili ndugu zake hata wakija kutoka Mafinga, maana ndio kwao Iringa huko, basi wataenda kushuhudia kaburi lake ambapo atazikwa pale.
moyo uaminifu, mtu hautamwogopa, utamheshimu kumbuka. Kwa hiyo mwenzako anapokosea unatakiwa uweze kumsamehe, au kama Mungu atashughulika na maisha huyo.
Kwa hiyo atalijengea na wakija wataenda kushuhudia.
Tunajifunza, haleluya, tunajifunza kupitia ndugu yetu. Hili jambo acha litufunze, sio sisi tu,
Kama anavyosema mchungaji, lazima tupate funzo kuishi na watu vizuri, kuishi na watu vizuri.
namna gani ya kuweza kukaa na watoto wetu, waishi vipi wanapokuwa mbali, wanapokuwa karibu, tuwafundishe watoto wetu ili maisha yetu yawe mikononi mwa Mungu siku zote.
Leo hii Rose anastiriwa kwa sababu tu ya ubinadamu wake, na ndugu zake wanakuja, lakini tutaweza kujua. Lakini pia kingine nataka niseme jambo moja jamani, mtu unapoishi sehemu, jaribu kuwaambia wenzio, jamani, mimi niko hapa, labda nimekuja hapa kwa ajili ya maisha, kwa ajili ya mapambano, tunapambana kwa maisha, lakini jaribu kuwaambia wenzako ukweli.
Hapo ndipo tutakuwa salama. Haleluya. Basi kwa kusema hivi, ninapenda niwabariki na kwa neno hili kwa ufupi, basi tutaendelea na ratiba zingine. Haleluya.
Mimi jamani, ndugu zangu wako sehemu fulani, mimi niko sehemu fulani, kaka yangu yuko sehemu fulani, sijui mjomba wangu yuko sehemu fulani.
Sana kutokana na muda
Pia ujaribu yani kuweka uwazi.
Bwana
Sehemu unaokaa jaribu kukaribisha ndugu zako basi hata mara moja moja, jamani, karibuni hapa ndo ninakoishi na hivi na hivi na hivi na hivi.
ya
Sasa Rose hakuwa hivyo, anaonekana pia alikuwa ni mtu fulani msiri ambaye anaficha kidogo ukweli wa familia yake. Sijui kulikuwa kuna nini, sijui.
kwa neema yako ya ajabu kusimama mbele ya watu wa thamani kama hawa.
Lakini mtu ambaye alikuwa hataki kutambulisha ndugu zake sana sana, alikuwa anamtambulisha tu huyo Maria. Lakini kuishi vizuri na watu jamani ni jambo jema sana. Naomba hili lichukuliwe kama funzo.
Asante kwa sababu neno lako lilituma.
Da, msiba umetukuta. Huyu binti amekuja hapa ndani akaribia takribani miaka 10 tuko naye. Tulikuwa tunamfahamu kwa jina la Rose, lakini baada ya kifo tumegundua anaitwa Rose Rehema Nathanieli Kidali. Alikuja kufanya kazi tu za ndani, baadaye akaamua kujitegemea mwenyewe. Lakini tumeishi naye vizuri sana sana.
Na msiba tumeamua kufanya sisi kwa sababu hakuwa na ndugu yoyote ambaye tunamfahamu mpaka leo hii. Taarifa zilitufikia baada ya tukio. Yaani tumepata taarifa baada ya mkwe wake kuona kumkuta amefariki. Lakini tukio zima tulifahamu zaidi ya kifo. Sisi kama majirani, marafiki tulioishi naye ndani ya miaka 10 ndio tumeamua kufanya huu msiba, na leo tutampumzisha mwenzetu hapa. Gharama zote za mazishi tumezifanya sisi majirani. Tokea Jumapili mpaka sasa hivi ana wiki na siku 2. Leo tutafanya tu mazishi ambayo hayana chakula, sababu tumejitolea tu ili mradi tumpumzishe mwenzetu. Dada wa watu, kwa watoto kwa wakubwa, alikuwa na dharau, na ndio maana tumeishi naye vizuri na tumeamua kufanya huu msiba. Ndani ya miaka 10 tumekaa naye.
Yesu. Ninaitwa mtumishi wa Mungu Josephine Masanju kutoka Living Water Center Kawe Makuti. Haleluya.
Pia jinsi ulivyofahamiana na Rose au Rehema.
Ninakushukuru kwa ajili ya wakati huu ambao umetukusanya mahali hapa kupitia ndugu yetu aliyetangulia.
Okay, marehemu nilifahamiana naye, nilikuwa nakaa naye Mwananyamala A.
Roho Mtakatifu, zungumza na watu wako, maana hapa duniani sisi tu wasafiri.
Kwa hiyo tulikuwa tunakaa nyumba moja na marehemu. Kwa hiyo tulikuwa tunaishi kama ndugu.
Baba, ninakushukuru kwa ajili ya kila mmoja.
Tulivyokuwa tunakaa, yeye ni mtu wa Iringa na mimi ni mtu wa Iringa.
Najua yuko mtu ambaye unaenda kusema na maisha yake.
Baada ya hapo mwaka 2014 mimi nikahamia kwangu, yeye akahama na yeye akaenda kupanga sehemu nyingine.
Ninabariki mkutano huu, nabariki neno lako kwa jina la Yesu, amen. Haleluya. Neno linasema, lakini ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti, msije mkahuzunika kama wengine wasio na matumaini.
Baada hapo sijaiwasiliana naye. Baada ya kama miezi miwili hivi ndo nikaja nikawasiliana naye. Kwa hiyo mwisho wa siku ndo akakutwa na umauti. Alivyokutwa na umauti ndo nikapigiwa simu kwamba kuna ndugu yako amefariki.
Haleluya. Neno linasema hatutaki,
Kwa hiyo nilichojitahidi mimi nikaposti sana kwenye magrupu na nikatafuta ndugu zake.
lakini ndugu zangu, hatutaki msijue habari zao za hao waliolala mauti, yaani habari za watu ambao wametutangulia kama ndugu yetu hapa leo au wengine kukoja mtoto wetu.
Mwisho wa siku nashukuru Mungu nimeweza kupata ndugu zake na tumeshirikiana nao, wametuma mchango, lakini kutokana na mwili jinsi ulivyoharibika, ndugu zake wameturuhusu tuendelee kuzika na baadhi ya ndugu zake wameshafika, kwa hiyo tutashirikiana nao kwenye shughuli nzima ya mazishi.
Anapotangulia mtu, tunahitaji tujue sisi ambao tumebaki katika familia, marafiki, ndugu na jamaa.
Kwa hiyo tunashukuru sana waandishi wa habari, tunashukuru sana watu walio share habari, tumeweza kuwapata ndugu zake.
Wapo watu wengi ambao wameshatangulia, wengine ni watume, wengine ni wake, wengine ni majirani na watu wa karibu.
Naishukuru sana kazi, namshukuru Gea, namshukuru sana ndugu jamaa na marafiki wote wa Mwananyamala, tunawashukuru sana kwa sababu marehemu alikuwa hana ndugu.
Lakini tunahitaji kujua habari zao hao waliolala mauti zinatufundisha nini sisi ambao tumebaki?
Ni sisi watu tulio tumepanga naye, tunakaa naye pamoja, tukaonekana kama ni ndugu.
Kwa sababu duniani sisi tunasafiri. Ndio maana nikatangulia kusema wapo wengi ambao wametangulia, lakini aliyetangulia
Kwa hiyo ina maana hapa katika asilimia kubwa ya huu msiba hapa wote waliohudhuria ni marafiki tu.
Ni jamaa ndugu, ni jamaa na marafiki.
unajifunza nini? Tukisema tunamwombea marehemu, hatutaweza kumshawishi Mungu kwa maombi yetu akamhamishe yule mtu hapa na kumpeleka hapa.
Ndugu wake wa damu kabisa ndio wako njiani wanakuja. Ndugu ambao wamekuja hapa ni wale wa ukoo waliokuwa kijijini kule.
Si kweli. Ndivyo imani yangu inavyoniambia.
Ambao wamehamia Dar es Salaam ndio tuko nao hapa.
Haleluya.
Watakuja, wapo wengine wako njiani ndio wanafika, tulikuwa nao kule Muhimbili.
Ninasema hivi kwa sababu wengine wanaweza kuhuzunika, kwa nini hajamwombea marehemu? Hata ndugu zetu Waislamu wanasema ujiswalie mwenyewe kabla
Aisee, poleni sana. Lakini pia mnasema mmefanya postmortem hospitali.
Ya ndio.
hujaswaliwa, si ndivyo eh?
Majibu wamewapa?
Ehe, unapokuwa hapa duniani ishi maisha ya kumpendeza Mungu.
Hapana, majibu nadhani baada ya wiki ya muda ndio atatoka.
Kaa katika ibada, usikae katika hali ya uovu.
Kwa hiyo bado hatujajua chanzo cha kifo chake ni nini. Waliweka kikao huko kwao Mufindi, kijiji cha Mpanda ndiko alikozaliwa marehemu. Walivyoweka kikao wakajadili, wakanitafuta, tukaongea nao na wameshiriki kwa namna moja au nyingine, wamenitumia rambirambi zao. Manake pale hospitalini kama mwili umetambulika na watu, gharama za kulipia pamoja na kila kitu wanatakiwa walipe walioutambua mwili wanaochukua. Kwa hiyo wamesaidia, wametuma hela, na kuna baadhi ya ndugu ambao ni ukoo wa huko walikuwepo pale Muhimbili Sasa tumepishana nao wakati wanakuja, sijui wameshafika. Kama wameshafika ndugu wa Mufindi wanaoishi Dar es Salaam, naomba wasogee hapa.
Kiukweli chanzo halisi au sababu ya kifo cha huyu marehemu Rehema Rose bado hakijajulikana, kwa sababu alikutwa nyumbani kwa boyfriend wake chumbani, amekutwa akiwa amefariki, tena amekaa na akiwa hana nguo. Lakini pia vile vile mashuhuda wa kwanza ambao waliingia kule chumbani walioshuhudia wanakuambia kwamba mle ndani walikuta ndoo ina damu, mikate kama imefutiwa damu, pamoja na kama sponge hivi imefutiwa damu. Kwa hiyo ni mama huyo mwanamume, inasemekana kwamba yeye ndo alianza kusikia harufu, kwa sababu huyo kijana, huyo boyfriend alimwaga mama yake akamwambia, mama, mimi natoka na safari, ilikuwa Jumatatu. Kwa hiyo Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamis, mama ndo akahisi kwamba kuna harufu ndani, ndo kuambia majirani, majirani kufika, kupiga simu polisi, polisi walivyoingia ndani ndo akamkuta huyu binti akiwa amefariki. Kwa hiyo kiukweli chanzo halisi bado hakijajulikana, lakini mpaka hivi tunavyozungumza mama anashikiliwa na jeshi la polisi, na huyo kijana pia ambaye ndo boyfriend naye alipatikana, na yeye vile vile anashikiliwa na jeshi la polisi kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Na kama ulivyosikia ndugu amesema kwamba vipimo vimefanyika postmortem Muhimbili kuchunguza chanzo cha kifo. Kwa hiyo kama kutakuwa kuna chochote basi tutajuzana, tutaambiana hapa hapa kwenye GeahTv.